Wa mbele wa gazeti la Nipashe. Tumejiunga na msikilizaji mwingine hapa nguli. Mkuu za asubuhi.
Salama kabisa.
Njema?
Kabisa, hongereni na kazi.
Asante.
Ndio.
Iweke mfukoni.
Okay, sawa.
Wape majina yako bwana.
Ninaitwa Josta Mwampamba.
Asante sana Mwampamba. Karibu sana msikilizaji wetu.
Yes, ni manager real estate pale Palm Village Mikocheni.
Asante sana.
Ndio.
Magazeti yameandika mengi sana.
Ndio.
Tuanze na Robin.
Yes.
Ukisikia taarifa inasema matatani kwa jaribio la kuteka mfanyabiashara Tarimo, hii inaweza ikakupa faraja gani? Tukio kuteka teka nasikika sikika afu nasikia watu wamedakwa.
Yes, kama tunavyofahamu siku chache zilizopita maeneo ya Kiluvya alitokea mfanyabiashara mmoja mkubwa Bwana Tarimo, na alionekana watu wengi, story ilikuwa ni kubwa, na pia watu wengi walisema pia mili kama ya kina Robin inasaidia sana, kwa sababu Bwana Tarimo alitanua misuli akagoma kuingia kwenye raumu.
Yeah.
Mimi jana nilifurahi sana Samson, baada ya kusikia jeshi la polisi limewanasa wadaiwa wa utekaji.
Yeah.
So amani inakuwepo.
Kidogo inakupa matumaini. Mwampamba bwana, najua ni mfanyabiashara na nyinyi.
Ndio.
Masuala ya utekaji, unajua ripoti ya polisi bado haijatoka, haijulikani ni utekaji wa kisiasa ama kibiashara, kwa sababu Tarimo mfanyabiashara kama wewe na kadhalika na kadhalika. Vipi, unasemaje? Umefarijika kidogo alau kumbe jamaa wanakamatwa hao, alau unatembea huru kidogo, si ndio?
Ninafarijika kuona polisi sasa wanafanya kazi. Tunapoona kwamba mtu ametekwa lakini anaweza kapatikana kama hili la Nondo juzi. Tunafarijika sana kuona hilo kwa sababu sisi tunafanya biashara na tuna watu ambao wamefanya uwekezaji kwenye eneo letu. Wakisikia utekaji wanakuwa wanaogopa sana, na wengine wanaweza kufunga biashara hata mapema kabisa ili isije ikamkuta issue hiyo wakati wa usiku ambapo inakuwa watu wengi hawawezi hata kutoa msaada.
Kwa taarifa zinafariji kidogo.
Zinafariji.
Unajua ile video bwana, ukitazama bwana Robin, sasa watu vipi mchana?
Mchana kweupe.
Kweupe, mchana kweupe.
Na watu wengi sana walihoji kwamba kulikuwa kuna watu around na watu walishindwa kufanya chochote.
Na wanaangalia tu.
Unajua Tanzania kuna swala moja hivi kama ukilifuatilia. Tanzania ikitokea ajali watu wanaikimbilia.
Yes.
Au tanki la mafuta likianguka watu wanalikimbilia.
Watu wanakimbilia.
Lakini mtu akiporwa hadharani watu
Hawezi kumsaidia.
Hawamsaidii.
sio natafsirije?
Mimi ninafikiri Watanzania tunatakiwa kubadilika sana. Haiwezekani mtu anakamatwa mbele yenu mnaona, alafu hamwezi kumsaidia. Ni ajabu sana. So, yani mtu anakamatwaje mbele ya watu wengine na wengine wanaangalia tu na wanaacha watu wanaondoka wamemkamata mtu? Haiwezekani, kwa sababu anatakiwa kuoji kama wanaweza kukimbilia tanki ambalo limedondoka na mafuta ambalo ni hatari zaidi, wanaweza kulipuka na moto.
Na wakaenda kuchukua mafuta.
Wanashindwaje kumsaidia mtu ambaye anaonekana anatekwa mbele zao?
Mwampamba hapo ongea, wewe vipi pale ungefanya nini?
Wapi?
Wewe pale Kiluvya.
Pale Kiluvya. Yaani unajua nilikuwa nikiangalia ile tukio alafu najiuliza inawezekana nikizimia. Yaani
Wewe sasa ndo Mtanzania.
ndio.
Wewe umetoa ushauri uko pembeni.
Mimi unajua
Huyu mmoja alirekodi ndo amesaidia.
ndio.
Unajua
Na confidence kubwa sana ilimsaidia pia.
karekodi.
Confidence tu ya kurekodi.
Confidence.
Wewe ungekuwa pembeni ungefanya nini? Ungesaidiana makele kwa sababu Tarimo alikuwa anapiga wanaenda kuniua. Ndio unasikia.
Mimi ninafikiri kwa sisi kama wanaume, wanawake unajua inaweza kuwa ni ngumu sana kusaidia, lakini kama sisi wanaume tunatakiwa kuonyesha ushujaa kama mwanamume.
Kwa hiyo unawalaumu wanaume wa pale.
Ninawalaumu wanaume kwa walikuwa wanaangalia yes, walikuwa wanaangalia tu tukio linatokea.
Wanaume wa Kiluvya.
Yaani badala ya kuangalia kwamba jinsi gani na wenyewe wanaweza kumsaidia yule. Sasa mtu anasema wanaenda kuniua. Mnaachaje mtu aende kuuawa?
Unajua hata pale kuna dereva mmoja naye pia aliuawa watu wakiwa kwenye gari aliyowabeba la mkoa.
Okay.
Wanashangaa. Yaani alishuka chini akapigwa na madereva wa nchi jirani, kama unakumbuka hiyo story.
Yes, nakumbuka.
Yes.
Watu wako ndani wanarekodi.
Badala ya kumsaidia.
Umeona bwana, abiria, basi la abiria mkoani kuanzia labda abiria 60 mpaka karibia 70, tunakadiria hivyo.
Ambao ni timu kubwa.
Timu kubwa.
Timu kubwa watu wangeshuka pale bwana, kwa nini? Kwa sababu amempiga, anapigwa dakika 2 3 4 5 watu mmetulia.
Yes.
Umeona swala
Sasa ujiulize, aya dereva anauawa, alafu mnasafiri vipi sasa?
Yeah, of course.
na kodi labda unajua Tanzania hapa bwana, Kodi pekee ambayo watu wameizoea ni mwizi.
Anapigwa mbele yenu.
Watu wanakotoka ujui.
Hiyo utashambuliwa. Kodi ya mwizi utashambuliwa.
Sasa ile kodi ya mwizi inanichekesha jambo moja. Watu wanapotoka haujui, lakini unakuta tu Watu 55 wamefika.
wameshafika.
Wamefika.
Na anayekuja anakuja tunajua, anauliza yuko wapi? Hajui mwizi ni nani.
Nani,
Yeye kasikia
ameiba nini?
Bana, ndivyo mambo yalivyo hivyo. Tukicheki.